Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ubaya ubaya tu ndani ya Tanzania, soka la Tanzania, kipindi hiki ambacho tayari tunaelekea kwenye usajili. Tumeona baadhi ya vilabu vimesajili wachezaji, lakini pia tumeona baadhi ya vilabu vinaibiwa wachezaji, na hili ndio soka bwana. Yaani pesa inaweza ikamua lolote na kuweza kubadilisha lolote kwenye upande wa usajili wa mpira wa miguu. Sasa tunaweza kusema kwamba hiki walichokifanya Azam ni umafia. Klabu ya Azam wameifanyia umafia klabu ya Simba kwa kuwapora beki Edward Manyama ambaye jana aliweza kusaini ndani ya klabu hiyo. Lakini ishu ilikuweje? Labda pia tunataka kufahamu imekuweje Azam imewafanyia umafia klabu ya Simba. Ni kwamba Edward Manyama juzi usiku aliitwa na vigogo wa Simba kuwa aende akasaini, lakini kumbe usiku huo hakuweza kwenda. Lakini klabu ya Simba kuna baada ya kiongozi mmojawapo kuweza kuvujisha siri kwamba Manyama tayari amesaini mkataba na klabu ya Simba kwa miaka miwili. Baada ya kuvujisha siri hiyo, baadhi ya waandishi pia wakaweza kuandika kwamba tayari mkataba wake yeye amesaini ndani ya Simba, lakini taarifa hiyo haikuwa na usahihi zaidi, kwani kigogo huyo ndani ya kikosi cha Simba ambaye alitangaza kwamba tayari wamemsajili, jambo hilo lilikuwa sio la kweli. Hivyo Azam wakaweza kugundua swala hilo ambalo linaendelea kwamba Simba hawakuweza kumsainisha Edward Manyama ambaye nao walikuwa wanamfuatilia kisirisiri. Sasa baada ya kuona Simba tayari wameingia kwenye dili hili, AZAMFC wakaweza kumuita Edo Manyama na wakamwekea fedha nyingi kuliko zile ambazo Simba waliziweka, huku wakiweka mshahara mnono. Hivyo Azam wakaweza kushinda na Edward Manyama akaweza kusaini mkataba wa miaka mitatu kwa makubaliano ya pande zote mbili, yeye pamoja na Ruvu Shooting. Lakini pia kuna kiongozi ambaye anatoka ndani ya Simba na aliweza kuzungumzia dili hilo kwamba ni kweli klabu ya Simba ilikuwa imemwita Edward Manyama kwa ajili ya kusaini mkataba, ambapo walikubaliana kwamba atatolewa shilingi milioni 40 kwa ajili ya usajili, yani pamoja yeye pamoja na klabu. Lakini pia akatangaziwa atapewa mshahara mzuri ambao angetua moja kwa moja ndani ya miamba ya hapa nchini. Lakini baadaye klabu ya Azam ikaweza kuongeza dau ikatoa shilingi milioni 55. Hivyo Edo Manyama akaenda kuelezea klabu kwamba swala hilo la Simba walikatishe, kwani tayari klabu ya Azam imeandaa dau nono. Na kama kawaida kwenye mpira wa miguu wanakwambia kwamba kwenye dau nono ndiko ambako kunafuata. Sasa hivyo ndicho ambacho akakifanya Edward Manyama. Klabu ya Ruvu Shooting ikaweza kukubali na kuweza kutoa. Lakini pia huenda taarifa hii wengi ikaenda kuwachanganya, ilikuwaje kuwaje akaenda kusaini Azam badala ya Simba. Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, kwa upande wake posti yake ambayo aliposti siku mbili zilizopita ilikuwa inaonyesha kwamba tayari Edu Manyama amesaini mkataba ndani ya miamba hiyo baada ya kuposti picha akiwa na Masau Bwire, baada ya taarifa ambazo zilikuwa zimeandikwa kwamba Edo Manyama amesajiliwa Simba. Haji Manara kupitia ukurasa wa Instagram aliandika maneno haya: utopolo utopolo utopolo. Nimewaita mara nne ndugu zangu, wenzenu tushaanza usajili, nyie mnahangaika na Morrison mara Karia. Uto please please, msije kutupa lawama baadaye. Morrison ataendelea kuchezea Simba na Karia atashinda uchaguzi na kuendelea kuwa rais wa mpira nchi hii. NB Wekeni comment faster kabla mfunga kamba za viatu hajaja kutuvuruga. Sasa tayari Haji Manara alikuwa anafahamu naye dili la Edo Manyama kwamba limekamilika, na akawaandikia Yanga kwamba akaposti picha yuko na Masau Bwire na akaandika maneno kwamba wao tayari wameanza usajili, lakini tayari Azam baada ya kufuatilia mambo hayo wakaenda kinyume, Simba wakawa wameshindana dili hilo, hivyo tayari Azam wakawa wameweza kumnasa Edo Manyama. Je, umafia huu unawapa asilimia ngapi Azam kwa mambo ambayo nao wameanza kuziingilia timu kubwa? Tumekuwa tunazoea Simba Yanga ndio ambao wamezoeana kuibiana. Sasa tayari Azam na dili hilo amelikamilisha, Simba ikishindwa kunasa saini ya Edward Manyama. Toa maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye usajili, utakuwa na bato kweli kweli ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.